Apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona tu kibao kimechora lebo kama hii ambayo nimevaa hii shati, ujue kwamba ni kanisa ambalo nahudumu mimi.
Amen.
Watu wote sisi ni kitu kimoja.
Amen.
Haijalishi wewe ni Mwanglikana, haijalishi wewe ni KKT, haijalishi wewe ni TAG, EAGT, sijui nini, RCC wapi, lakini wote ni kitu hiki.
Amen.
Haijalishi wewe ni Muislamu au huna dini au wewe si nani, lakini wote ni kitu kimoja.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa huduma ambayo naihubiri sichagui mtu, wote ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukiona watu wanaanza kubaguana, ujue kwamba huyo mtu hana upendo. Maana Biblia inasema kwamba amri mpya nawaachia, ambao ni upendo. Pendaneni kama jinsi Kristo alivyolipenda kanisa.
Amen.
Kwa sisi inatakiwa tupendane. Ndio maana sikutaka kuhubiri pale kanisani, nikaona kwamba kuna watu chioni pia wanahitaji kupewa ujumbe wa Mungu ili waweze kuokoka. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimefunga safari na watoto wangu baadhi, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kutangaza jina la Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haitakuwa mwanzo wala haitakuwa mwisho, nitakuja tena na tena, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Ataokoka, asiyeamini basi atahukumiwa. Kumbe kazi ambayo Mungu amenipa ni kwa sababu ya kuokoa watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana amenipaka mafuta niweze kutangaza ujumbe wa Kristo mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mamlaka ambayo Bwana amenipa ni makubwa sana.
Yes.
Ndio maana naitangaza injili ya kweli ya Kristo. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Warumi 1:16 inasema kwamba sitaionea haya injili, maana ni uwezo wa Bwana uleta wokovu kwa Myunani na kwa Myahudi pia. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sitaona aibu. Leo unaweza kukuta kijana ameulamba kama hivi, anaona aibu kutaja jina la Bwana. Haleluya. Bila kujua kwamba uwezo wa Bwana ni uwezo ambao huwezi kupimika na kitu chochote.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninajua hapo ulipo pengine umefungwa na nguvu za giza. Ninajua hapo ulipo pengine unaumwa magonjwa sugu. Ninajua pengine unaota unakula nyama za watu usiku.
Amen.
Najua kwamba unaota pengine menstruation period yako haiko sawa.
Amen.
Lakini leo nikwambie mahali hapa nimekanyaga, hakuna chochote kitachokuwa kimekaa juu yako. Unaona nuksi, kama unapotembea ufanye, kama ni biashara unashindwa kufanya biashara kwa sababu watu wamekuja kukuangia usiku. Kwa hiyo nikwambie, Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Hesabu 23:23 inasema mimi ni Bwana Mungu wenu niliwatoa katika nchi ya Misri. Basi kama mimi nimewatoa kule kwa Farao, ninawaleta katika nchi ya Kanaani, hakuna uchawi wala uganga utakaosimama mahali hapa. Nami nakutamkia mwana wa Mungu, hata kama walikuwa wamekuchezea kiasi gani, leo ni mwisho, ili mradi kwamba uweze kuamini kwamba Yesu yuko mahali hapa, anaenda kukubadilisha. Haleluya, haleluya. Hayo magonjwa unayokuwa unayapata muda mrefu leo yanaenda kuondoka, maana Bwana yuko mahali hapa. Cha msingi ni kuamini kwamba inawezekana. Pengine ulitegemea kwamba atakuja mtu mwenye kitambi sana amefunga tai. Pengine ulitegemea kwamba mtu atakuja mtu mkubwa. Sikiliza nikwambie, mimi niko kawaida sana, ni mnyenyekevu, lakini nina Yesu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu, Biblia inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 17 mpaka 20, Biblia inaniambia kwamba Yesu alipotumwa na mwanae Yesu na Mungu akaja duniani ili avifanye vitu vilivyo dhaifu kuvipa nguvu. Haleluya.
Amen.
Kumbe wewe ukiwa unaonekana ufai machoni pa watu, kwa Mungu wewe unafaa. Haleluya. Ukiwa unadharauliwa hata kwa mume wako, lakini Mungu anasema kwamba wewe unajitukuza kwako. Wakiwa wamekusahau hapa duniani, ujue kwamba kwa Mungu kuna utukufu. Hata kama wandugu zako wamekutenga, ila haijalishi, ujue kwamba kwa Mungu kuna utukufu. Hivyo kama umeonewa na wachawi na waganga, nikwambie kwa Mungu leo unapata uponyaji. Kama ni magonjwa yalikuwa yamekutesa, leo Bwana anakuja kukupa uponyaji. Sema na leo, haleluya, haleluya, haleluya. Kama hata uko nyumbani hapo ulipo, unaweza ukashika daftari lako na ukaandika. Haleluya. Maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya. Ukifungua kitabu cha Isaya pale. Haleluya, haleluya. Nasikia kuna mtu mmoja ambaye naona hapa ninapohubiri kuna Mungu anazungumzia. Kuna mtu mmoja ambaye ni mwanamke. Naomba nisikilize kwa makini, pengine ni wewe. Kuna mwanamke mahali hapa Chioni Center. Amen.
Amen.
Nisikilize, kama ni wewe utasogea mahali hapa. Kuna mwanamke mmoja mwembamba mweusi. Haleluya.
Amen.
Mwembamba mweusi ana tatizo la tumbo, amesuka. Mwanamke mweusi mwembamba amesuka. Amesuka nywele za kawaida tu, sio za saluni, za kawaida tu.
Huwa anasumbuliwa na tumbo mara kwa mara. Kama ndio wewe, unaweza ukaja nikakwambia tumbo likaachia sasa hivi. Kabla sijaendelea. Nimesema mwanamke mwembamba mweusi amesuka hivi. Haleluya. Sijui ni nani, maana mimi nimeambiwa. So kama ni wewe unaweza ukaja hapa nikakuombea hapa hapo utapona. Lakini pia kama ni wewe una matatizo kama hayo, najua watu wanasumbuliwa na tumbo sana. Kipindi cha menstruation period, yani wakati wa siku zako, unakuta unaenda zaidi ya siku zile zilizopangwa. Tumbo linauma chini ya kitovu. Unaota unafanya mapenzi na mtu ambaye humjui. Pengine hauna hamu na mume wako na wakati umeolewa. Hiyo ni tatizo ambalo Mungu anataka kutibu jioni ya leo. Sinaongea na watu mahali hapa. Lakini kuna mtu ambaye ameolewa lakini hafurahii ndoa yake. Yaani wakikutana wanaanza kugombana, hakuna mafanikio ambayo yanaonekana kwenye familia. Mwingine anateseka, watoto wake ni majeuri, wanakunywa pombe, hawamtii yeye, hawafanyi kazi zile ambazo wanaelekezwa. Mungu anataka kusaidia jioni ya leo. Mungu anataka kusaidia jioni ya leo. Ninaombea bure. Ninaombea bure, maana karama ya Mungu amenipa bure nami natoa bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama una pesa, pesa peleka benki, uponyaji natoa bure, maana Yesu yuko ndani yangu na kupona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kama ni wewe ambaye nazungumza mahali hapa una matatizo makubwa, baadaye unaweza ukaonana na mimi, najua pengine unaweza ukaona aibu, japokuwa aibu kwa Mungu hairuhusiwi. Haleluya.
Amen.
Hutaki kuona aibu. Amen.
Amen.
Kwa sababu anayeponya sio mwanadamu. Mimi siponyi, hata sijui mtu anaponyaje, lakini Mungu ndiye anaweza kuponyesha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, naomba nizungumze kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Isaya, mtu mmoja anifungulie kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Lakini pia utakuja utaandika kitabu cha Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Nitasoma vitabu viwili hivyo tu basi vinatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una Biblia yako naomba usome kwa sauti. Anzia kitabu cha Isaya, nabii Isaya 61 mstari wa kwanza. Wa kwanza tunatosha.
Isaya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Naam. Roho ya Bwana ya Mungu niko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
waliofungwa na kutangazia habari za kufunguliwa kwao.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ninasema kwa ujasiri kama nilivyokuwa nimeshakukwambia kwamba nimeitwa na Bwana kwa ajili ya kufumua vitu vyote vilivyoshindikana. Haleluya, haleluya. Amenipa karama kwa ajili ya kuja kusambaratisha na kuharibu kila aina ya vinyamkela vilivyokuwa vimeshikilia maisha yako. Haleluya. Najua pengine umezoea watu wakubwa wakubwa kwa mawazo yako wewe, labda pengine umezoea kina Mwamposa, umezoea kina Mwakasege, umezoea sijui wakina nani. Sasa sikiliza nikwambie, kuna Mwamposa Dodoma hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ninachozungumza kwamba Yesu Kristo yuko mahali hapa Dodoma. Haleluya. Yesu Kristo hayupo Dar es Salaam peke yake. Yesu yuko mahali hapa, hapa Jioni Center yuko mahali hapa. Haleluya. Sinaongea na watu mahali hapa. Haijalishi ni watu wangapi wamekwambia umeshindwa. Najua binadamu siku zote hatupendani. Kuna watu wamekuja kukukatia tamaa. Wanasema ndugu yangu umeolewa na huyu mwanaume, hakika utaona ndoa yako ikiyumbayumba. Sikiliza nikwambie, aliyekwambia ni binadamu kama binadamu wewe, lakini sio Mungu. Mungu anakwambia kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Haleluya, haleluya. Ndio maana Bwana anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya 61 mstari wa kwanza, anasema kwamba roho ya Bwana iko juu yangu niweze kuwahubiria masikini habari njema, kuwatangazia kuhusu kufunguliwa kwao na kutangaza mwaka wa kuokolewa kwao. Kwa maana nimetoka mjini, nimekuja mahali hapa kuhubiri Injili. Sijaja kutangaza jina langu, bali nimekuja kutangaza jina la Bwana. Nimekuja kuokoa vile vitu vyote vilivyopotea. Kama ni magonjwa sugu ambayo yanakutesa mwana wa Mungu, leo yataachia kwa damu ya Yesu. Maana ninajua Jehova yuko mahali hapa. Maana Wale mnajua yuko mahali hapa, anakuja kukuokoa mwana wa Mungu. Najua umeteseka, umemaliza pesa zako, umesomesha watoto, una pesa tena, lakini nikwambie Jehova yuko mahali hapa, anakuja kuongoza leo, anakuja kuleta uponyaji. Haijalishi umefika mahali wapi. Oh, Jehova amesema, njooni ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh, haleluya, haleluya. Kama ni mizigo ya dhambi leo kupumzisha. Kama ni mizigo ya dhambi leo nakupumzisha. Kama ni dhambi ya uzinzi leo nakupumzisha. Kama ni dhambi ya ukahaba leo nakupumzisha. Acha nikwambie Bwana Mungu, sio kwamba umefanya dhambi kuliko wengine. Dhambi yako ni ya kawaida. Dhambi yako ni ya kawaida. Dhambi yako ni ya kawaida sana. Maana Mungu anasema wote sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi zote zinasamehewa. Usije ukamkataa Mungu ukasema umetenda sana dhambi kuliko wengine. Kocha nikwambie Bwana, Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu, ni mwingi wa rehema. Anaweza kukusamehe kabisa dhambi zako. Hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu, anazibadilisha kuwa nyeupe. Haijalishi watu wamekutega kiasi gani, acha kukata tamaa. Ninajua pengine ulianguka, wengine wakakusukuma ukaanguka. Biblia inaniambia kwenye Zaburi, hata kama nimeanguka nitanyenyuka tena, nitanyenyuka tena. Wewe ulianzisha biashara yako, najua pengine mtaji uliyumba, amka tena, weka tumaini lako kwa Bwana. Mwambie Bwana, ndio nilianguka, lakini nasimama tena. Jioni ya leo, mwana wa Mungu, nahitaji usimame tena, maana Bwana yuko mahali hapa. Haijalishi ni mapito gani unapitia, mwambie nimeanguka, nitasimama tena katika jina la Yesu. Roho ya Bwana iko ndani yangu, amenitangazia kuja kuhubiri habari njema jioni. Ninyi ni ndugu zangu wa damu, haijalishi kwamba umeniona mara ya kwanza au vipi, wote tunakutanishwa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wewe ni mtoto wa Kristo na mimi ni mwana wa Kristo, wote tunakutana mbinguni, mwana wane. Haijalishi umeniona leo, haijalishi umeambiwa habari zangu, lakini habari inayotangaza mahali hapa ni habari ya jemedari, jemedari, kiboko wa wachawi, kiboko wa waganga, aliyeshinda mauti. Yeye ni komando. Kwenye maji ni maji ya uzima, kwenye mambo ni mlambo wa mamba, kwenye bahari anatembea baharini. Jemedari yuko mahali hapa. Oh, Jehova aliye hai yupo ndani yangu leo, anataka ingie ndani kwenye maisha yako, maana Yesu atakapoingia, akishaweka makao ndani yako, wewe masikini itakuwa ni historia, magonjwa itakuwa ni historia. Maana Bwana anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa 15, anasema magonjwa niliyowapa wana wa Misri sitakupa wewe, bali nitawapa wale wanaokuchukia. Kumbe magonjwa ulionayo wewe, Mungu anaenda kuwapa wanaokuchukia. Leo haya magonjwa yanaondoka, ukimwi uliokuwa nao unaondoka, umaskini uliokuwa nao unaondoka. Ayayayayayayaya. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzako hivi, unaelewa nini kinaendelea?
Hivi unaelewa nini kinaendelea?
Au ushaona dunia ziko tatu tatu? Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na wewe mwanadamu ambaye uko mahali hapa jioni uliyekata tamaa. Najua kuna watu wamekata tamaa, wameona kwamba direction ya maisha haipo tena.
Yes.
Anasema kwamba mimi bora tena nisisali, maana simuoni huyu Mungu watu wanaomuona.
Ndio.
Simuoni kabisa, nifuate nini kanisani au msikitini? Mbona Mungu anasema anatenda, mbona mimi kwangu hajatenda? Bora tuninywe pombe maisha yaendelee. Bora tunifanye uchangudoa maisha yaendelee. Wengine wamekata tamaa, wataki kabisa kuolewa. Wengine mpaka wanasema kwamba hivi kweli kuna waoaji? Wewe unaona kuna nani jamani? Ina maana sisi sio wanaume au vipi? Jamani, wanaume tupo. Ni wewe tu kwamba umekosea step. Sasa kama umekosea step, usihukumu watu wote. Wapo waliotulia, ni kwa sababu ulivuka majoka ndio maana ukaangukia vitu vingine. Lakini Bwana anasema haiwezi kuyakumbuka mambo ya nyuma tena. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, yeye anasahau kabisa. Maana Bwana sio mwanadamu aseme atajute. Leo akikusamehe dhambi zako, atakuletea haja moyo wako.
Sema naelewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana anasema amenipaka mafuta nije kuwahubiria habari njema mahali hapa. Kwa maana mwana wa Chioni, sijaona kwamba mimi ni ufahari kuimaliza hii siku ya leo tarehe 4 bila kukanyaga mahali hapa. Nikasema leo nitawasha gari langu, nitaenda pale Chioni. Ndio maana ya kwanza toka nizaliwe kufika mahali hapa. Toka nizaliwe sijawahi kukanyaga mahali hapa, kwa sababu kuna watu wazuri mahali hapa, kuna watu wanaompenda Mungu mahali hapa, kuna watu wanaomtukuza Mungu mahali hapa. Ninaona watu wa Chioni wakikombolewa, ninaona watu wa Chioni wakijenga nyumba, ninaona watu wa Chioni wakifanikiwa, maana wamepokea Yesu Kristo. Anasema kwamba ukinipokea mimi nikiwa ndani yako, omba lolote kwa jina langu nami nitafanya. Ninaona watu wakimwamini Bwana mahali hapa. Haleluya, haleluya. Baadaye, haleluya, haleluya. Kuna faida, mwambie mwenzako kuna faida. Kuna faida kumtumainia Bwana.
Kuna faida kumtumainia Bwana.
Kuna faida kumtumainia Bwana.
Kuna faida kumtumainia Bwana.
Labda pengine hujanielewa. Ninarudia tena kwa sauti, kuna faida kumtumainia Bwana.
Kuna faida kumtumainia Bwana.
Mungu anasema waziwazi kwenye kitabu cha Nabii Daudi kupitia Zaburi, anasema kwamba nalikuwa kijana, sasa hivi mimi ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba mtaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema kwamba hukumu haitamhukumu mwenye haki, bali asiyejali haki hukumu haiwezi kumwonea haya. Kumbe ukiwa una haki huwezi kuhukumiwa. Hata kama ukienda mahakamani, yule atakayehukumiwa ni yule asiyekuwa na haki, lakini mwenye haki ataambiwa ameshinda kesi. Sasa aliyekushindia kesi ni Yesu Kristo. Ndio maana wewe hutakiwi tena kubabaishwa na mtu yoyote, maana Yesu ameshakushindia hiyo kesi yako. Yesu ameshakushindia. Cha kufanya mwana wa Mungu ni kumwamini Yesu. Wewe umwamini kwamba yeye anaweza. Tatizo imani ndio ndogo uliyokuwa nayo, lakini Bwana anasema mngekuwa nayo imani kama chembe chembe ya haradali, mngeweza kuambia mkuyu ng'oka, jitupe baharini na ukakutii. Leo nakuja kukupa tumaini jipya kwenye maisha yako. Haijalishi ni changamoto gani ulizopitia, mwamini Bwana anaweza kukuvusha. Haleluya, haleluya. Najua pengine wengine wameumizwa na baba zao wa kiroho, wengine wameumizwa na watu wengine, wengine ulikuwa mwimbaji mzuri wa kwaya, ulikuwa mzee wa kanisa mzuri, ulikuwa labda shemasi kanisani, ulikuwa mpiga kinanda kanisani, lakini leo hutaki kusikia kabisa. Pengine hata injili inahubiri unasema kwamba mchungaji Malisa unanipigia kelele. Nikwambia wewe ndio unayenipigia kelele. Ipo siku utakuja kujua nini namaanisha, maana nyakati zinakuja. Mhubiri 3 inasema kwamba ile Mhubiri 3:1 inasema kila jambo lina majira na nyakati zake chini ya mbingu. Leo utaona napiga kelele, lakini ipo siku wewe ndio utakuwa unanipigia mimi kelele. Haleluya, haleluya. Maana kipandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya, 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 Bwana wa Mungu. Naombeni mnisikilize kitu kimoja. Naomba mtulie, nataka niwaulize kitu kimoja. Kuna watu duniani wanafikiri kwamba Mungu hayupo. Yaani kwamba Mungu hayupo. Sasa mimi nina maswali mengi tu ya kuwauliza. Swali la kwanza, kama Mungu hayupo, hii dunia ni ya nani? Swali la kwanza, kama Mungu hayupo, hii dunia ni ya nani?
Ya Mungu.
Nasikia mpaka watoto wanajua. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anasema kwamba hakuna Mungu. Sasa kama hakuna Mungu, hii dunia ni ya nani? Haya, pia kama hakuna Mungu, hii inaitwa nini? Si ni mti? Achana, si inaitwa panga uzazi, lakini si inaitwa mti. Si inaitwa mti?
Ndio.
Sasa swali, kama hakuna Mungu, huu mti nani aliupa jina mti?
Adamu.
Adamu nani alimuumba?
Mungu.
Hivi si kama tunaelewana?
Amen.
Si kama nani tunaelewana?
Amen.
Kati ya Yesu na Adam, nani alikuwa mwana wa Mungu?
Yes.
Mbona unaongea unapunguza sauti? Kati ya Adam Na Mungu? Kati ya Adam na Yesu, nani alikuwa mwana wa Mungu?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, sisi wanadamu, nisikilize kwa makini, sisi wanadamu tunaweza kuwa wana wa Mungu?
Tunaweza.
Angalia sije nikaanza kuvuruga tena. Maana amen. Sikiliza, Biblia inaniambia kwamba mwana pekee wa Mungu ni Yesu Kristo, si ndio?
Kristo. Yes.
Peke yake.
Amen.
Lakini wanadamu, Biblia inasema kwamba nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu mimi, si ndio?
Amen.
Sasa kama ni hivyo, sisi wanadamu ambao tunaishi hapa duniani tunaweza kuwa wana wa Mungu?
Ndio.
Tunaweza kuwa wana wa Mungu kwa njia gani?
Ndio. Kwa njia ya Kwa kumjua Mungu.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Na sio tu kumjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu wana Biblia lakini wanakuwa wameziwekea wanafungia mandazi. Biblia sio ya kufungia mandazi ndugu yangu. Haleluya. Na Biblia sio kitabu bali ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Sio kitabu tu kama cha Eric Shigongo unasoma kama gazeti, no. Ile ina upako, it has anointing. Sasa ili tuweze kuwa wanafunzi au tuweze kuwa wana wa Mungu, kuna hatua lazima uzifuate. Maana leo watu wanasemaga kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ni wana wa Mungu. Ngoja nikwambie, mwana wa Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Peke yake. Mwana wa Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Lakini nisikilize kwa makini. Na hii injili sijawahi kuhubiri popote bali ni Chioni, maana Chioni Mungu amewapendelea. Amen. Amen.
Amina.
Narudia tena kwa sababu kuna kitu nataka nifungue hapa. Sisi ni wanadamu.
Amen.
Yesu Kristo ndo mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Hakuna mtoto mwingine wa Mungu isipokuwa ni Yesu.
Yesu Kristo.
Lakini Mungu akasema, sikiliza, ninawapenda watu Chioni, ninapenda Tanzania, ninapenda Marekani. Sasa ili watu wa duniani waweze kufanana na Yesu, ili waweze kuwa wanangu, inabidi nimtume Yesu ili Yesu aende kufanana nao. Haleluya.
Amen.
Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Si kama. Kwa hiyo Yesu, lengo la Yesu kuja duniani ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Potea.
Ndiyo lengo la Yesu.
Amen.
Kwa sisi tulimwasi Mungu toka zamani.
Amen.
Sasa ili Mungu aweze, sisi tuweze kufanyika wana wa Mungu, haleluya, ikabidi amtume Yesu Kristo ili tuje tuweze kufanana naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana, fungua kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Chioni mmependelewa na Bwana. Mtu wa Chioni mmoja aseme kwamba Mungu ananipenda. Maana sijawahi kuhubiri injili kama hii.
Amen.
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 Mungu anakupenda, heri yako wewe uliyesema. Naomba usome kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Hizo Biblia msiweke kwenye kabati tafadhali. Someni Biblia. Hata kama huko huko na Biblia soma. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Sikiliza, nimewaambia kwamba mwana wa Mungu wa pekee ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwingine. Ila sasa kwa vile Mungu ana mapenzi na wanadamu, akaamua kumtoa mwanae Yesu Kristo ili aje tufanane naye na sisi tuitwe watoto wake.
Amen.
Si kama yani natamani hata mgogo angekuwepo na tafasiri kigogo ningefurahi.
Amen.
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 Na mwanze kunifundisha kigogo na mimi nitandike.
Amen.
Yaani narudia kwa sababu nina uchungu mahali hapa. Amen.
Amen.
Kwamba mwana wa pekee wa Mungu ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Hakuna mwingine. Lakini Mungu akasema hivi, kwa sababu ninapenda watu wa duniani, pamoja kwamba Adam na Hawa waliniasi, Ngoja nimtume mwanangu Yesu aende aanze kufanana nao awaokoe, ili niwe na watoto wengi. Ndio maana Injili ya Yohana 3:16, soma sasa.
Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee
hata akamtoa mwanae pekee. Nimeombea Yesu Kristo ndio mwana wa pekee wa nani?
wa Mungu,
Pekee wa Mungu,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima, bali awe na uzima, awe na uzima.
Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Yohana 1:12. Si kama tunaanza kuelewana kwamba ili uweze kufa. Soma Yohana 1:12.
Yohana 1 mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kufanyika kuwa mwana wa Mungu ni lazima umpokee Yesu Kristo. Hiyo unapenda au haupendi, lakini imeandikwa kwamba ili uweze kufanyika mwana wa Mungu ni lazima upokee Yesu Kristo. Upende usipende, ni lazima, maana imeandikwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi tulikuwa tufe, lakini kwa neema zake Bwana Mungu akasema siwezi kuwaoa watu, maana bado ninawahitaji. Let me send my own son. Yeyote atakayeamini ili aweze kuokoka. Anasema yeyote atakayeamini alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Kumbe wewe utakayeamini jioni ya leo unapata tiketi ya kuitwa mwana wa Mungu. Sio watu wote wataitwa wana wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Sio watu wote watakaoitwa wana wa Mungu, bali ni wale waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mwambie mwenzako hivyo, unaelewa injili wewe?
Hivi unaelewa injili wewe?
Hana lengo uteseke, maana ni mtoto wa Mungu. Sasa leo unakuta hata mchawi anasema mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Mtu aendi kanisani anasema mimi ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Unakunywa, unakula pombe, si pombe, unakunywa mataputapu, unasema mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Ushakuona? Kwa hiyo unapokunywa hivyo unafikiri Mungu anakunywa pombe? Biblia inaniambia kwamba kwa Mungu akiendi kinyonge, maana yeye ni mtakatifu. Mbinguni inaniambia ni mahali patakatifu. Mbinguni hawaingii walevi, mbinguni hawaingii wazinzi, mbinguni hawaingii watu wenye usherati, bali kilichokuwa kimetengwa na dunia, kinachojua kwamba Yesu ni nani, yanaenda kupokelewa na Jehova aliye hai. Yeye aliyempokea Bwana anapata uzima wa milele, maana Yesu ni uzima wa milele. Ukimpata yeye umepata vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Dada, naomba nikuulize swali. Habari za saizi. Unaponiangalia na miaka mingapi? Hata nijibu.
40 nimekupendelea.
Naomba usinipendelee, sema.
40.
40. Anasema na miaka 40. Na miaka mingapi unavyoniona? Na miaka mingapi? Na miaka mingapi? Unavyohisi na miaka mingapi? 30. Na miaka mingapi shosti? 32. Hii inatosha. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwingine amesema na miaka 40, mwingine na 30, mwingine na 32. Amen. Sasa nikisema hapa miaka yangu mnaweza mkafunga hata maduka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini utalipata jibu hivi ninavyohubiri. Sema hiyo maki. Haleluya. Unapokuwa ndani ya Kristo, unapokuwa ndani Hata makunyanzi anatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anakupepea tu. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaweza ukaonekana kama ni mtu mzima, kumbe ni mtoto mdogo. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu Yesu akiingia ndani yako siku zote atakufanya uwe mpya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba unisaidie kusoma kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa 17. Soma haraka haraka. Corinthians, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Wa Korinto, nataka nimalize hapo maana injili kuna watu wengine hawana uwezo wa kuchukua megabyte kubwa.
Wakorinto wa pili 5
2:5-17.
inasema, hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, alafu
Kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa faida ya watu wote, amina. Nimezaliwa miaka 36 iliyopita. Amen. Lakini ukiniangalia ni kama mtoto mdogo kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiniangalia ni kama mtu wa miaka 18, lakini Bwana ameniuisha. Maana ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata wewe utakapopokea Yesu, wewe utaondoa makunyanzi. Maana leo mtu wa miaka 18 unaona amechoka. Haleluya. Ni kwa sababu Yesu amemwacha. Mungu anasema kwamba basi mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kuwa nini? Kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, amekuwa mapya. Haleluya. Leo kiniletea mtu hapa ambaye amelingana na mimi, utacheka. Kidevu kimekuwa kama kona ya godoro. Kwa hiyo kama ni mwanamke ndo kabisa ziwa limeshakuwa hapa.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Ni kwa sababu wamemwacha Mungu wao. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, Mungu hatakuruhusu uchakae. Utakuwa tu unalipa mwanawane. Hebu kumbuka Sara alipokuwa na miaka 99, lakini akazaa mtoto. Leo nataka nione mtu wa 99 hapa anazaa, yuko wapi? Yuko wapi anayezaa 99 hapa? Utakuta ni vibibi, ndio tunaviita mchawi, tunaviita michawi. Kaishachoka, lakini 99, 99 years he was the river child. She was the river child. Hallelujah. Alizaa mtoto ambaye ni Isaka. Ni kwa sababu kwa Mungu, hallelujah, siku moja kwake ni miaka 1000 kwa Mungu kwake ni siku hii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana siku za Mungu ni tofauti na siku za mwanadamu. Naongea na watu mahali hapa. Kwa unapokuwa ndani ya Kristo mwana wa Mungu, unabadilishwa kila kitu.
Amina.
Unabadilishwa kila kitu. Hata kutembea kwako kunakuwa kama Yesu Kristo. Hata kutembea kwako kunakuwa kama Yesu. Hata kucheka kwako kunakuwa kama Yesu. Hata kula kwako kunakuwa kama Yesu. Hata kucheka kwako, kutabasamu na tabasamu kama Yesu.
Amina.
Chochote unachokifanya kinakuwa ni Yesu mtupu. Maana wote waliompokea walifanyika kuwa wana. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Akiwa ndani na maisha yako, wewe chochote unachokiomba atakutimisha. Haleluya, haleluya. Yeye ni Alfa na Omega. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu huyu Mungu kuna wakati nasomaga vitabu vya Mungu mpaka nasema kweli Mungu ni fundi. Unajua kwa sababu gani? Mungu amepigilia misumari kila kona. Yaani amewabana watu mpaka kwamba hawapumui. Unajua akasemaje? Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14, 14 mstari wa 6. Biblia iko mbali. Someni basi haraka jamani, muda unaisha. Kitabu cha Injili ya Yohana 14 alafu mstari wa 6 inasemaje?
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akawaambia, akasemaje? Mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu hawezi kwenda kumuona Mungu pasipo kumuona Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hata kama ujibaraguze kiasi gani, ni lazima kwamba umkiri Yesu Kristo ili uweze kumuona Mungu. Sasa hiyo sio misumari. Kuna wengine wanasema kwamba mimi sina mpango na Yesu, mimi nina mpango na Mungu. Yesu anakuambia mimi ndio njia ya kweli na uzima.
Amen.
Kwa hiyo hata uruke vipi, Mungu hana mpango na dini yako. Hana mpango na dini yako, ila ana mpango na imani yako.
Amina.
Imani yako ndio inayozungumza. Haleluya, haleluya. Hata kama ukiwa ni askofu, endelea kuwa na askofu wako. Haleluya. Lakini Mungu anahitaji imani yako, maana imani yako ndio itakayokuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio imani tu ya kusema kwamba nina imani, imani yenye matendo. Maana Biblia inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Yakobo, imani pasipo matendo imekufa. Kwa lazima uamini kwamba Yesu Kristo yupo na anaweza kuokoa. Haleluya. Kwa ni lazima umpokee Yesu Kristo. Watoto wazuri wote wako kwa Yesu. Handsome boy wote wako kwa Yesu. Wabibi wazuri wako kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Maisha yako kwa Yesu Kristo. Ukimpata yeye anakubadilisha. Hata kwenye masomo yako yanabadilisha. Uzuri na mimi nimesoma.
Yes.
Uzuri hapa niko maeneo ya chuo. Nimesoma na mimi chuo. Amen.
Amen.
Lakini nikwambie mpaka hapa nilipo ni Bwana wa majeshi amenifanya niwe mahali hapa.
Amen.
Ukiwa unasoma mwanafunzi pasipokuwa na Mungu ni kazi bure.
Yes.
Sijui kama kwenu kuna disco, lakini kuna kipindi nasoma mimi kuna kitu kinaitwa disco. Yaani disco sio kwamba unaenda kucheza, a a. Disco kwa kwamba unafeli, unakuwa discontinuity. Unakuwa unashindwa kuendelea na chuo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wengine ukiwatajia disco hapo akili zimeruka, wanataka waishaona mataa, waishaona speaker, wanafikiri ni kucheza. Ngoja nikwambie, disco kwa maana kwamba ni discontinuity, ya kwamba unashindwa kuendelea na chuo. Sasa ukitaka uwe mwanafunzi mzuri chuoni, kuwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nasoma mimi chuo, nimemaliza mwaka 2011. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba mimi yani chuo namaliza 2011. Kipindi hicho sijui kama umezaliwa au vipi. Mimi ndo namaliza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kipindi nasoma chuo, kuna wakati ambapo mimi mwenyewe nilikuwa msela msela. Nilikuwa sina habari. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa kasfeta, si chuoni pale naona watu wanaenda, Waislamu wanafunga, mimi sina habari. Amen. Maana hivi nilivyo ni kwa utukufu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba tunaokolewa kwa neema.
Amen.
Sio kwa matendo yetu tunayoyatenda, bali kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema. Maana hakuna hata mkamilifu mmoja, bali Bwana anatuokoa kwa nini?
Kwa neema.
Bwana Yesu apewe sifa. Mkamilifu ni Mungu pekee.
Yes.
Sisi wote wanadamu tunaokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Basi hata hiyo neema tulionayo basi tuitumie vizuri.
Amen.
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 Sasa kipindi niko chuo, hakuna vitu ambavyo nilikuwa siyapendi kama masomo ya arts. Mimi nilikuwa napenda tu sayansi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kipindi hicho kompyuta ndo zinaingia ingia. Nilikuwa sipendi somo la kompyuta. Maana hata shule niliyotoka hamna kompyuta, sijui hata kubonyeza, sielewi. Sasa nikasema hapa, maana Mungu anasema kwamba ukimpata yeye umepata.
Yote.
Nikasema hapa afe beki, afe kipa. Mungu na kung'ang'ania, nionyeshe. So umesema kwenye Yeremia 33:3 kwamba ukiniita nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu sio.
Jua.
Very simple. Nikasema hapa sasa mimi namng'ang'ania huyu Yesu. Amen. Nikawa sisomi. Maana nikiendelea mambo ya manii ya logarithmic si logic gate sina sielewi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema Bwana, kwa sababu umesema tuje sisi tulioelemewa na mizigo, na mimi nimebeba mazigo yangu ya kompyuta, naomba nije nikutwishe. Kasema pambana Mungu. Wakati nalala mtihani ndio final FE, inaitwa FE, yani final exams. Mitihani ile ya mwisho. Mungu akanichukua saa 8 usiku. Nimesoma DIT Pugu, Dar es Salaam, Pugu. Dar es Salaam pale Akiba Posta ndo nimesoma mimi, chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology DIT ndo nimesoma mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaniamsha saa 8 usiku akaniambia, sikiliza, amka, acha kulala, nenda kasome sehemu fulani, sehemu fulani. Nikaenda nikasoma Mwanawani. Asubuhi mtihani ulikuwa saa 7. Ile section A nikaiacha, nikaja section B ambapo kuna steki steki pale, unajua max 50. Wanafunzi mnanielewa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapo wanafunzi wanajiconnect, wanasema mchungaji, kwa kweli unanisema mimi. Sio na kusema wewe, maana yake nimepitia na mimi. Amen. Pale section B pale ndo kuna minofu zinakuaga max 25 20. Sijui sasa hivi wamebadilisha au la, lakini zamani nasoma ilikuwa hivyo. Alafu kule kunakuwa na maswali, kuna compulsory, yani maswali ambayo kuna mengine ni ya lazima uyafanye, mengine ni ya hiari. Sasa Mungu akaniambia soma hapa. Nikaenda nikapitia yale masomo. Pa, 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 pa. Kesho yake asubuhi sina wasiwasi. Ninadunda. Imani inafanya kazi. Ilipofika saa 7, mi wa kwanza kwenye DH, yani DH maana ni dining hall, sehemu ya kufanyia mtihani. Nikaenda nikaketi pale, tena mbele kabisa. Nikagonga, nikapata A kwa mara ya kwanza, napata kompyuta A. Mpe Bwana Yesu makofi. Nikapata A. Nikasema hata mimi nimepata A. Nimepata A mimi kompyuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ambayo kompyuta sielewi, imetoka Japani huko, napata A. Nikasema hakika huyu Yesu ni Bwana. Haleluya. Kama ameniwezesha na mimi kupata A, na wewe anaweza kukuwezesha kwa jina la Yesu. Lakini chanzo ni kwamba uliruhusu Yesu afanye kazi kwenye maisha yako. Unajua kitu kinachotufelisha sasa hivi hata kwenye maisha ni kwamba tumeendekeza sana kazi zetu kuliko Mungu. Ndio tabu inaanza.
Amen.
Umemaliza chuo au kama ni mdada, sema mimi nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Kisa una form 4 yako. Mimi msomi nataka kuolewa. Hauna Mungu ndani, wala hauendi msikitini wala kanisani. Anasema nataka kuolewa. Haya, wazazi wetu wanakuaga wavumilivu. Haya mwenzangu, nataka kuolewa na nani? Nataka kuolewa na mwanaume mwenye gari, mwenye kazi. Amen. Yeye form 4, tena form 4 failure. Alafu yeye anataka mwanaume mwenye hivi hivi, naingia akili. Hana Mungu ndani kabisa. Kisa amemwona Mariamu ameolewa, haya anataka kufanya nini? Hebu mpe pole.
Pole sana.
Haleluya. Biblia inaniambia kwamba mwanamke anayemcha Mungu, anayetangaza neno la Bwana ndiye atakayesifiwa. The woman that preaches the words of God, that's gonna be saved. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye atapata privilege. Yeye ndiye anapata exposure kwa sababu ameweka Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika moyo wake. Haleluya. Ukitaka kuolewa, nisikilize, nakupa siri leo vijana wenzangu. Tega sikio. Nawapa siri leo ambao mnataka kuoa, na kuna wengine wanasema kwamba mimi sioi maana sioni wa kuoa. Unajua kuna watu wengine ni machizi. Unaoa lini? Mimi sioi maana sioni wa kuoa. Kwa hiyo wengine wote ni wanaume wenzako. Sikiliza nikusaidie mwana wa Mungu. Wewe unayetaka kuolewa na unayetaka kuoa, nisikilize. Japo sijaja kuhubiri hilo neno, na kusaidia tu. Kama unataka kuolewa au kuoa, nisikilize. Ipo siku utanikumbuka. Kwanza, acha michepuko yako yote. Yote. Usafishe kabisa, uwe mweupe pe, mweupe, mweupe pe. Amen. Ukitaka kuolewa au kuoa, acha michepuko yako yote. Amen. Kipengele cha kwanza, japokuwa nasema sasa mchungaji, mimi nilifikiri utasema tu kazi rahisi tu, mimi naiweza, mbona hiyo kama siiwezi? Si unataka kuolewa au kuoa? Acha michepuko yako yote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu usimpangie Mungu mke au mume unayemtaka. Usimpangie. Bali maombi yako yawe hivi: Bwana, ninaomba unipe mke au mume ninayestahili. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Usimpangie Mungu. Mungu ndiye anakupangia wewe. Mungu hakuombi wewe, wewe ndio unamuomba Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Hata kipindi Mungu ananiita hakuniambia Pastor Maro naomba unitumikie, bali alisema nataka unitumikie. Maana yeye ni mwanzo na mwisho, ana mamlaka.
Yes.
Hivi naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Amen.
Kwa acha michepuko yako, Mariamu, Regina, si nani, futa. Juma, Abdalla, zote Suzinini, futa. Ubaki empty. Ili Mungu akikuchungulia anaona kwamba yule mwanangu hana mtu kabisa, ni kweli anahitaji mtu. Akikuangalia kweli anasema kweli hana hata wa kusingizia kabisa. Kwa hiyo mimi nitampa. Lakini ukiona michepuko alafu unamdanganya Mungu, Baba naomba unisaidie nipate mke, naomba nipate mume. Mungu anakuambia kumbuka uliyemsevu hani kwenye simu yako. Kumbuka ulivyomsevu hani kwenye simu yako. Utaomba, wachungaji tutakuwekea mikono mpaka utatoka uwalaza na moshi hapa. Hutopata mke wala mume.
Amen.
Sio lazima utoe pesa. Mungu atoi, aombei kwa pesa, ni bure, ni wewe mwenyewe. Kuwa moyo wako, tengeneza maisha yako wewe mwenyewe. Your life development is brings you. Maisha yako ya maendeleo yanaletwa na wewe mwenyewe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kuleta maendeleo tofauti na wewe mwenyewe. Ukiwa unalala mpaka saa 7, utavuna saa 7 yako. Very simple. Maana kipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda pombe, utavuna pombe. Very simple. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ukitaka kuolewa mwana wa Mungu, safisha kabisa. Uwe neat. You have to be neat. Ukae. Na ukikaa muda mrefu bila kuwa kwenye mahusiano, Mungu pale pale atajitukuza kwako. Atakuonyesha mwanamume au mwanamke anayestahili kuwa na wewe. Atakuwa mke wako, sio mume wenu.
Amina.
Maana leo unaweza ukaolewa na mwanaume lakini ukakuta Regina ni mume wake, yule ni mume wake, yule ni mume wake. Sasa unakuta hata mwanamume ameshachanganyikiwa aende wapi sasa? Maana tayari kila mtu yani haeleweki. Haleluya. Lakini ukimruhusu Bwana atengeneze maisha yako, utapata mume wako wewe mwenyewe, utapata mke wako wewe mwenyewe, maana umemtafuta kwa shida. Mungu baada ya kuwa amekutengeneza anakuvisha taji la heshima na kutunuka. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Ruhusu Bwana afanyike kwa baraka kwenye maisha yako, utapata kile unachokipata wewe. Lakini uking'ang'ania uchangudoa, utavuna uchangudoa na tutakuzika, tutakusahau.
Yes.
Amen.
Mtu mmoja ambaye amenielewa anaweza akanyosha hivi, hata kama ni kwa unafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ndio maana sasa hivi ndoa nyingi hazidumu. Kwa sababu gani? Hapa si panaitwa chioni. Chioni hapa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Jioni.
Chihoni si hapa.
Yes.
Yes.
Vijana wa mtaani hapa wanawajua wanawake wageni na wanawake wanaokaa hapa.
Amen.
Kakishuka kaja mke kutoka Mwanza kasukuma kazuri kazuri, wote unakuta wanaunga tena. Kwa sababu wanajua mgeni ni nani.
Ndio.
Wanajua.
Ndio.
Na wanawake pia hivyo hivyo, akija mtu mgeni utaona jamani, habari. Wanawasahau wale waliokuwa nao pale. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Huyu aliyekuja mgeni haumjui, unayemjua ni yule ambaye yuko pale. Haleluya. Yule pale amekuja leo huwezi kumjua, lakini uliyekuwa naye unamjua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yupo, na Yesu ukamwona leo ni mtu, kumbe. Nilisoma kwenye mitandao juzi, kuna mtu mmoja kageuzwa kwato, kageuzwa kuwa ng'ombe, katembea na mke wa mtu. Sasa yani kutoka hapa mpaka hapa ni mtu, kutoka mpaka hapa ni mtu, kutoka kuja huku chini ni ng'ombe.
Alitembea na mke wa mganga.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu ana mke wako, Mungu ana mme wako. Ukimwambia kwamba Bwana nahitaji mme wangu peke yangu mimi, Mungu anakupatia. Maana wanaume wako, waoaji wapo jamani, msiue wanaume. Maana kuna wanawake wanasema kwamba jamani, waoaji wenyewe wako wapi? Jamani, wapo. Wapo waoaji, ni wewe tu umezunguka wewe mpaka unaanza kusikia kizunguzungu. Sasa wote huwaoni, wote unaona wale wale tu, wale wale tu, unaona wale wale tu. Ukija huku ni wale wale tu, ni wale wale tu. Waoaji wapo mahali hapa. Yupo mwanaume atakaye kutoa nyumbani kwako, yupo mwanaume atakaye kutoa nyumba yako kabisa, tena mkafunga harusi kubwa na ikafana.
Amen.
Ni wewe mwenyewe, moyo mgumu, humjui Mungu, marafiki zako wote ni chapombe, unavuna chapombe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sema mchungaji, sema tupone.
Sema tupone.
Sema tupone.
Sasa nakuja kwenye jambo la mwisho. Jambo la mwisho kabisa. Kitabu cha Yeremia 17. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Nasema hizo Biblia msizifunge jamani. Tuko kazini mahali hapa. Tunataka kuponya ndoa ya mtu mmoja hapa. Alafu kama wewe unataka kuolewa au kuoa, kesho nikuone kanisani. Takupa siri. Nikuone kanisani. Mwambie baba mchungaji, mimi ndio yule uliokuwa unanisema maneno yananiingia hapa. Nimekuja nahitaji mume wangu mwenyewe.
Amina.
Amen.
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 Maana inawezekana. Kwa unafikiri kwa nini wachungaji sisi tuna wanawake wazuri na ni wake zetu wenyewe? Amen.
Amen.
Ni kwa sababu tulikaa muda mrefu hatujawa na michanganyo. Mwingine anasema, mchungaji, mbona wachungaji wengine wanachepuka? Ni wao. Amen.
Amina.
Amen.
Ukiamua kuchepuka unachepuka tu, haina shida. Hebu soma kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5.
Yeremia 17 mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi,
Naam. Bwana anasema hivi, ni Bwana. Tunaposema Bwana kwa kwamba ni Bwana Mungu. Sio Bwana wako yule anayekuja ameshika sima fenesi. When we talk about yani Bwana ni Bwana Mungu. Sema.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Amelaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemtupilia mbali Bwana.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Atakuwa kama fukara. Huyo mtu ambaye amemwacha Mungu atakuwa ni fukara katika nyika.
hataona atakapotokea mema,
Hata wayaona yatakapotokea mema.
bali atakaa jangwani palipo ukame.
Mama yangu, atakaa jangwani, mahali ambapo pana nini?
Ukame.
Ukame, desert. Haleluya.
Amen.
Sasa huyo ni nani ambaye tunamzungumzia? Tunamzungumzia mwanadamu ambaye anasikia sauti hii jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu leo wameweka maisha yao kwa waganga, witch doctor. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakiumwa tu na homa wameshaenda kwa mganga Zuzu, ameenda tayari huku Mbarawala, kashafika, kaenda Bai, kaenda mpaka yani yeye anaitwa mama au baba mganga. Waganga wote anawajua. Concord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimwambia aende kanisani, anakuambia sitaki kwenda kanisani. Unaenda msikitini, sitaki kwenda msikitini. Kwenda kwenye pombe, twende kwenye pombe. Kwende kuanga, twende kuanga.
Amen.
Kanisani siendi.
Amen.
Mke wake haendi.
Amen.
Watoto wake hawaendi.
Amen.
Lakini ukimwambia kwamba twende kwa mganga, mganga yuko wapi? Twende, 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 twende.
Amen.
Amemsahau Mungu aliyemuumba, anamtanguliza mganga ambaye leo yupo, kesho hayupo.
Amen.
Walikuwepo maarufu zaidi ya baba yule, baba aliyekufa kule anaitwa Loliondo, nani?
Mzee wa Loliondo.
Mzee wa Loliondo.
Mzee wa Loliondo.
Ndio jina lake?
Ndio jina lake. Kikombe cha
Kikombe cha babu. Walikuwepo watu maarufu zaidi ya kikombe cha babu.
Lakini leo kikombe cha babu yuko wapi?
Chini.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu imagine kwamba kulikuwepo labda na mganga hapa chioni. Mganga super. Yaani ukija kwangu hapa bwana mganga, mimi yani kila kitu kinakuwa vizuri. Lakini leo hawapo. Lakini Mungu yupo milele na milele. Yeye ni milele na milele, Mungu yupo. Kwa ukiamua kukabidhi maisha yako mganga, maisha yako yatakuwa ya kiganga ganga.
Yeah.
Hata watoto wako utawazaa wakiwa kama waganga ganga.
Amen. Amen.
Maana hata huyo mtoto uliyempata ni kwa sababu umempata kiganga ganga. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni bora umuite mganga, maana si umempata kwa mganga.
Amen.
Lakini ukimpata mtoto wako kutoka kwa Bwana wa majeshi, Mungu atakuheshimisha, hata kizazi chako hakitakuwa na laana.
Amen. Amen. Amen.
Ukimtumainia Bwana utakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya bahari, ambao hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa tu watu wengine wakilia unastawi.
Amen.
Leo kuna watu hawalii kabisa. Bei za mafuta zimepanda za petroli. Nimeona pale nimeweka mafuta 3053 petroli. Kuna watu wengine unajua ambao wamebarikiwa na Mungu hawalii kabisa. Yaani wanaona maisha ni kawaida kwa sababu wana Mungu ndani.
Amen.
Lakini wenzangu na mimi unakuta unalia jamani jamani. Wakimkuta bodaboda, vijana wetu ambao wanafanya kazi bodaboda, yani kama anataka kwenda mjini, kwanza baada ya kumsalimia anasema kwamba kwenda mjini ni shilingi ngapi? Yaani anataka aulize kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani baada ya kusema kwamba nipeleke mjini, au baada ya kusema kwamba amsalimie habari yako, akifika tu kwenda mjini ni shilingi ngapi?
Amen. Amen. Amen.
Ni kwa sababu ugumu wa maisha umeingia. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, Yesu akishaingia kwenye maisha yako atabadilisha chochote kile kilichokuwa kigumu kitakuwa kirahisi kabisa.
Amen.
It's possible because our mighty Lord is a man of impossible things. Yeye anabadilisha mambo ambayo ni magumu kuwa marahisi kabisa.
Yes.
Yes.
Nimeona Mungu kwenye maisha yangu akinitendea.
Amen.
Kama Mungu alinitendea na mimi na leo atakutendea wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa naomba nimalize. Namaliza kwa staili hii. Ujumbe nimehubiri, umeusikia. Umesikia mazuri ambayo Bwana amekuelekeza. Umesikia vitu ambavyo Mungu amenituma nije kukuhubiria jioni ya leo. Unatamani kwamba uache mambo yako ya ajabu uweze kumrudia Mungu. Sogea mahali hapa. Umekunywa pombe zimekuzesha, umeenda kwa waganga, wamekula waganga pesa zako zote, umeenda hospitali, wamekula pesa zako zote, magonjwa yamekuwa hayatoki wala huoni nafuu. Just come to our mighty Lord, he can heal you. Njoo kwa Mungu jioni ya leo. Kama unaona unaumwa kabisa, umetamani kuacha hata sigara umeshindwa, umetamani kuacha pombe umeshindwa, umetamani kuacha uchangudoo umeshindwa, umetamani kuacha uongo umeshindwa, uchawi umeshindwa, hebu njoo leo. Njoo leo utaviacha hivyo vitu. Njoo leo, Mungu atakusaidia. Ninakusubiri. Lakini pia kama nazungumza na mtu ambaye ana magonjwa sugu, kama unaumwa, umeenda hospitali, umeona kwamba haiwezekani, madaktari wamekukatisha tamaa, wamekwambia wewe una pressure, wamekwambia una kisukari, wamekwambia una ukimwi, wamekwambia kwamba umeparalyze, mara sio umeishiwa damu, hebu njoo. Nataka nifanye jambo mahali hapa jioni. Hata kama jioni nzima wanakujua kwamba wewe ni mdangaji, hebu njoo leo, Mungu atakubadilisha. Njoo mahali hapa. Acha udini, acha kung'ang'ania dini. Sijaja kuhubiri dini hapa, nimekuja kumtangaza Yesu Kristo. Na akija mtu simbadilishi dini, bali nataka Mungu amponye. Maana najua kwamba Dodoma kuna tabia ya udini kwamba mimi ni Mroma, mimi ni Mroma, mimi ni Mroma. Uroma kwani utakufufua? Mungu hana shida na dini yako. Mungu ana imani, anataka imani yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Dini haitakupeleka popote. Lakini Mungu, ukiwa na Mungu ndani, anaweza kukupeleka sehemu. Vijana wenzangu, na mimi nilikuwa kama nyie.
Kwa hiyo usije ukaona kwamba ukasema mchungaji namna gani. Hapana, nilikuwa kijana na sasa hivi ni kijana kama wewe. Sina tofauti na wewe. Lakini nawaambia kwamba maisha mazuri yapo kwa Mungu. Ukitaka ufanikiwe, uendeshe gari nzuri, uwe na mke mzuri wa kwako, uwe na kazi ya kwako nzuri, ni Mungu. Hebu njoo mwanangu, njoo. Nakusubiri mahali hapa. Na wale wanafunzi najua si mnafanya mtihani, njoo. Kama uko hapa unafanya mtihani, nimesikia kwamba mnafanya mtihani, si Deka, kuna mtihani. Njoo nikuombee mahali hapa. Kuna watoto wangu pia wanasoma chuo pale Deka. Hawajai kufeli. Hawajai kufeli. Wanafaulu kwa sababu Mungu anawapa kibali kwenye masomo yao. Njoo usione aibu, acha kuona aibu, njoo na kusubiri wewe. Kipindi unakuja mahali hapa ninaomba niabudu. Nipandishie.